Jasmine Razaki, mtaalamu wa masuala ya sheria katika michezo na msimamizi wa mchezaji Feisal Salum Fei Toto, amekanusha vikali madai ya Yanga kwamba watalipwa endapo mchezaji huyo atauzwa ndani au nje ya nchi ya Tanzania. Yasmin ameeleza kuwa taarifa hizo ni za kupotosha na hazina msingi wowote wa kisheria, huku akisisitiza kwamba hakuna kipengele kama hicho katika makubaliano kati ya Feisal pamoja na klabu yake ya Azam FC. Amenukuliwa akisema, "Napenda kuweka wazi kuwa hakuna mkataba unaosema Yanga watalipwa chochote kama Feisal atauzwa. Hizo ni propaganda zisizo na ukweli wowote. Tushamvumilia sana mtu akae na uvumi huu. Sasa tunalazimika kusema ili kulinda heshima ya mchezaji, amesema Jasmine kwa msisitizo mkubwa. Kwa siku kadhaa sasa, mitandao ya kijamii imejaa taarifa zinazodai kwamba Yanga watajihakikishia asilimia 25 ya mauzo ya Feisal endapo atauzwa nje ya nchi au fidia ya shilingi bilioni 1 iwapo atauzwa ndani ya ligi ya Tanzania, jambo ambalo limeibua mjadala mkubwa miongoni mwa wadau wa soka nchini Tanzania. Yasmin amesema ni muhimu kwa watu kutoa taarifa sahihi badala ya kutumia jina la mchezaji kwa maslahi binafsi, akitaja baadhi ya wachambuzi kutumikishwa kupotosha swala hilo ambalo linaendelea. Amenukuliwa akisema pia, Feisal yupo Azam FC kwa mkataba halali, hana mgogoro na mtu na hatuwezi kuruhusu jina lake litumike ovyo. Tunawaomba wahusika waache mara moja, aliongeza Jasmine. Hadi sasa Yanga Sports Club haijatoa kauli rasmi kufafanua kuhusu madai hayo. Wewe maoni yako ni yapi? Lakini kama kawaida, wadau wamekuwa hawakosi cha kusema, hususan wale ambao wanapenda soka la Bongo na wanalifuatilia kutaka kujua kile ambacho kinaendelea kila siku. Comment ni kama ifuatavyo. Huyu anasema sawa, kuna mchambuzi mmoja anajifanya Simba damdamu, lakini ukweli anapokea hela kutoka Yanga ili kueneza propaganda hizi kuhusu Feitoto. Sawa. Huyu mwingine anasema alafu huyu Yasmin si ndo anamsimamia Mayele, Mzize, Baka pamoja na Msuva? Anauliza hivyo. Sawa. Huyu mwingine anasema safari ya kasi imewadia, tukae kimya soon, tamko litatoka usiku wa manane. Si wameona sasa hivi hali ugali na dagaa ndio wameanza maneno. Sawa. Huyu mwingine anasema bas wamekwisha. Huyu mwingine anasema haki na hii wanaenda kasi na wazee wao wataita press kutoa tamko. Huyu mama anapenda kutrendi kwenye ishu kama hizi. Hivi kazi yake na CEO Popat ni nani mkweli? Fei mwenyewe alimjua kwenye tafrani na Yanga kabla hatukuwahi kumsikia. Mama anapenda trending huyu, anaenda na matukio. Sawa. Huyu mwingine anasema wachambuzi ni wapotoshaji. Mkulima mwenzangu hapo unaweza kutupa jibu gani? Hizo taarifa kwamba Yanga watalipwa bilioni 1 umezipata wapi? Huyu mwingine anasema hii unasemaje, ni kweli au si kweli? Tupe ukweli toka kwa watu wako wa ndani au hawaelewi mkataba? Sawa. Kuna kile kicheko Mheshimiwa Rais Magufuli alikuwa anapenda kucheka. Aha, sawa. Manara alishasema kwenye akili, wenye akili ni wawili tu. Okay? Sawa. Wachambuzi ni wawili ambao ndo wameeneza hizi taarifa za kwamba Yanga atalipwa bilioni 1 endapo kama Feisal atauzwa timu ya ndani ya Tanzania. Hapa wengi wana mention Hans Raphael pamoja na Farhani Kihamu. Sawa. Na mimi nilitaka nishangae mkataba gani wa hovyo hivyo meneja. Sawa. Kaka, hebu kanusha hii kwa nguvu, amemtagi Farhani Junior kwa hapo. Safari ya kasi imekwiva. Bana, maoni ni mengi sana kumuhusu Feisal Salum, na wengi wakiwataja hawa wachambuzi Hans Raphael pamoja na Farhani Kihamu kwamba hoja zao hazina mashiko na kwisha habari yenu akina Hans Raphael, kazi umbea tunakutumwa na klabu zenu kumchafua mchezaji, mtazalilika vibaya, hivyo ndivyo wanavyosema. Sasa wajaribu kumuuza kwa wazee wa tunabeba kombe alafu waone. Okay? Bwana, maoni ni mengi sana lakini story ndio hiyo. Yasmin amekanusha kwamba hakuna kipengele cha Yanga kulipwa bilioni 1 kama Feisal Salum atauzwa kwenye moja ya klabu hapa Tanzania na kuchukua asilimia 25 kama Feisal Salum atauzwa nje ya Tanzania. Nini maoni yako? Nenda kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote. Hii ni VOT Sports, wakati wote sisi tumechangamka.